Yo, wagwan watu wangu wa nguvu, welcome to another episode of the Weekly Update Show. My name is Beka Smasher and this is Weekly Update Show kama kawaida. Yani hapa tunakupatia what's been trending in Kenya, in Tanzania, in Uganda, East Africa, Africa. Na kwa jumla tunakupatia what's been popping hapo kwa dunia mzima. Mazee, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share and comment kama kawaida. So, na tukianza stori zetu za wiki, tukianza gumzo letu la wiki bana, tunazungumzia na Watati Finali. Hiyo ndio story ambayo tunaanza nayo this time round. Bwana Bien amevunja record. Bien amevunja record mbili kwa nyimbo moja, tukizungumzia nyimbo yake Finali walioshirikiana na Ali Kiba pale Tanzania. Bwana Bien alikuwa msanii wa kwanza Kenya kufikisha milioni 1 views milioni 1 kwa siku moja. Alafu amekuwa msanii wa kwanza Kenya kufikisha views milioni 10 kwa siku chache zaidi. E bwana, tunavyozungumza kibao chake Finali bado kinashikilia pale kwa trending nambari 1, tukizungumzia katika mtandao wa YouTube na yuko na takriban wiki 2 sasa toka itoke, na kwa sasa tunavyozungumza Finali iko na views milioni 12. E bwana, tukizungumzia Finali toka iingie katika trending pale katika mtandao wa YouTube, toka ingie trending nambari 1 haijawahi kubanduliwa. Bwana, Finali ni kibao ambacho kilitoka baada ya Diamond kuachilia ngoma inayojulikana kama Happy. Siku moja baadaye Alikiba na Bien wakaachilia kibao kinajulikana kama Finali ambacho kiliendelea kuteka anga za dunia. Kila kona ulipokuwa ukiingia ni Finali, Finali. Baada ya siku kadhaa Diamond akaachilia kibao chengine na Jux pale. Ndio watu wakadhania kwamba hii ngoma labda itavunja rekodi pia nayo, labda itatoa Finali katika nambari 1, lakini cha kushangaza ni kwamba Finali ilisimama pale pale, haikutoka katika nambari 1. Bwana, unaizungumziaje Finali according to you? Na tukiangalia katika ile chart ya nyimbo bora katika mtandao wa YouTube ambazo zina trend, tukiangalia pale nambari 1 ni Finali yake Bien Alikiba, alafu ino trend nambari 2 pale ni Wewe, ngoma yake Harmonize, Jux akishikilia nambari 3 pale, sorry Joy Juma Jux na Diamond Platnumz, alafu nambari 4 ni Happy Diamond Platnumz, alafu nambari 5 ni I Love You Jux. According to you, is it that Finali, is it that it is overrated ama it is a top song? Maybe kulingana na wewe, kwa sababu mimi maoni yangu bwana, Finali iliua. Finali ni ngoma ingine kali, ngoma ingine moto wazimu. Bwana, chama cha ma DJ Nigeria chapiga marufuku mziki wa Burna Boy kwa muda baada ya msanii huo kupigana na DJ Tunez katika hafla moja huko jijini Lagos. Bwana, ma DJ tunapigwa huku nje. So kuna story ambayo ilitoka katika mitandao ya kijamii tuliona kwamba kuna story ambayo ilizua vurugu kidogo baina ya DJ Tunez pale Lagos na Burna Boy. So hii story ili develop vipi? This is what happened. Kuna DJ fulani pale Nigeria, DJ mkubwa anajulikana kama DJ Tunez. So kulikuwa na gig fulani ambayo alikuwa anapiga, na katika hiyo gig alikuwa anapiga ngoma nyingi sana za Wizkid. So ni kama huyu jamaa alikuwa fan mkubwa sana wa Wizkid. Hatuwezi jua labda ilikuwa uchokozi ama alikuwa fan. So katika hiyo gig tukiangalia DJ Tunez alikuwa anapiga hit after hit ya Wizkid. Alikuwa akitoka ngoma ya Wizkid anaingia ngoma ya Wizkid. Ilhali Burna Boy alikuwa ndani ya ile sherehe. So Burna Boy inasemekana kwamba akatuma one of mtu wake aenda akamwambia DJ, oya, cheza ngoma ya nani? Cheza ngoma ya Burna Boy, yuko hapa ndani. Ona? Lakini yule jamaa alipotumwa kumwambia DJ kwamba oya, cheza ngoma ya Burna Boy, DJ Tunez akamregesha yule jamaa na kuendelea kucheza ngoma za Wizkid. Unasikia? So Burna Boy akaona ni kama huyu DJ akona dharau kimpango.
Ni kama anamdharau kimpango, anamdhalilisha. Mbona mimi hapa ndani ya nyumba yetu unacheza ngoma za Wizkid ambaye hata yuko na mimi ndio niko. Bwana, hapo ndio ngumi zilitoka, hapo ndio ngumi zilizuka baina ya Burna Boy na DJ Tunez. Video nyingine ambayo ilitoka na kusambaa ikimwonyesha kwamba Burna Boy ako ndani ya room fulani pale akicheza ni kama kumkejeli DJ Tunez pale. Bwana, chama cha ma DJ nchini Nigeria, Lagos kule, wamesema kwamba hawatacheza ngoma za Burna Boy kwa muda kwa sababu ya kitendo kile ambacho alikifanya Burna Boy kumpiga DJ Tunez. Unaizungumziaje hii story wewe? Unaionaje yani kimpango mpango? Ma DJ hapo nje, hebu tuambieni, did Burna Boy did right kumpiga DJ Tunez ama alifanya makosa? Na is it that okay, in short, between Burna Boy na DJ Tunez, who was wrong? Nani alikuwa anafanya makosa pale? Tutoke Nigeria, Lagos, tuingie mpaka Tanzania pale kwa Mama Samia Suluhu. Bwana Mama Samia Suluhu akasemaje? Mama Samia Suluhu amesema ya kwamba atapunguza motorcade yake mpaka magari 4 peke yake. Bwana, tukiangalia marais wengi labda wa Afrika, marais wote kwa pamoja tuseme, huwa wanatumia msafara mkubwa usiopungua magari 10 na lakini Rais Samia Suluhu amesema kwamba yeye atapunguza msafara wake hadi magari 4 na wale wafanyikazi wake wengine watakuwa wanatumia basi kama mwendo wa usafiri. Bwana, hii amesema baada ya bei ya mafuta kwenda juu kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kule majuu. Akasema kwamba venye mafuta yameenda juu na pia kuna ukosefu wa mafuta. Bwana, haina haja tu consume mafuta mengi, acha tupunguze tu gari kadhaa, alafu nyinyi fanyeni hivi, nyinyi tumieni basi.
Ndani ya serikali tuna matumizi makubwa sana ya mafuta. Magari ni mengi, safari zetu ni nyingi. Niwaombe sana tuanze kupunguza matumizi ya mafuta. Tunaanza kupunguza matumizi ya mafuta. Nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea, maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote, wote nitawaingiza kwenye kibasi kimoja. Msafara utakuwa eskoti yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote nawaingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Kwa hiyo ninaomba nanyi katika maeneo yenu tukate matumizi ya mafuta.
Bwana, tusonge mbele, bado turudi Kenya. Bwana Oga Obinna. Oga Obinna amefanya majambo bana. Bwana Oga Obinna amemuintroduce, hajamuintroduce rasmi kamwe, lakini ni kama kuna picha ambazo zinasambaa mitandaoni, inasemekana kwamba Oga Obinna ni kama kashamteka Queen P pale. Kwa wale wasiomjua Queen P, Queen P ni msichana fulani, msanii fulani ambaye alikuwa amesainiwa under Saldirio International pale. Amekuwa akifanya kazi na moja kati ya wasanii wakubwa nchini Kenya, Willy Paul, Willy Pozee. Wamefanya kolabo nyingi sana na zote zimeenda vizuri, lakini tetesi na fununu zinasema huenda Queen P anatoka na Oga Obinna pale. Obinna anaturepresent vizuri, Obinna anaturepresent vizuri. Bwana Queen P yuko vizuri, yuko vizuri, lakini sasa tukiangalia ile idadi ambayo Oga Obinna ameacha huko nyuma, Anyways, atuone kama itafika wapi hii ya Queen P na Oga Obinna, kwa sababu kitu ambacho tunajua katika hufai kuamini hii sanaa sana. Ukiona watu wawili labda wako pamoja useme kwamba wale wanatoka kimapenzi wale. Hapana bana, hufai kusema hivyo. Tukitoka kwa Oga Obinna bado tunaingia katika story ambayo imevuma hii wiki na miezi kadhaa iliyopita, story yake Mbavu Destroyer na Majembe.
Bwana, tutaki kuongelea sana story ya Mbavu the Destroyer na Majembe, lakini tuongelee sana kuhusu jamaa anayejulikana kama Mbavu the Destroyer. Bwana, Mbavu the Destroyer ambaye alikuwa katika pigano la inaitwaje hiyo? Yes, hilo pigano hilo. Bwana, juzi kati, not juzi kati, I think ni jana pale, alionekana akitoa msaada wa unga, akisaidia vijana pale katika streets, akiwapatia chakula. Bwana, licha ya kuwa alishindwa katika pigano lile, alionekana bado akisaidia watu wengine nje. Kuna watu wengi ambao wamemkejeli, anaitwa nani, Majembe baada ya kushinda shindano lile, ikisemekana kwamba Majembe hakushinda vile ilivyofaa kwa sababu alimpiga Mbavu sehemu za siri zile. Lakini tukiangalia tunaona kwamba Majembe alikuwa na train kama boxer, lakini Mbavu the Destroyer alikuwa yeye anaongea sana katika mitandao ya kijamii nini, lakini licha ya kufanya hivyo vyote tunaona kwamba bado Mbavu ame give back to the society, lakini watu wengine wanasema kwamba Majembe bado haja give back to the society licha kwamba alishinda mamilioni ya pesa, yeye anaonekana tu na wanadada akipiga picha. Je, mi swali bado linasimama pale pale, is it a must ama ni mtu akishinda lazima aende atoe msaada katika familia ndio ajulikane kwamba hey, this one is giving back to the society? Kwa sababu hatujaona sana Majembe, si kwamba anamtetea Majembe, lakini Majembe hajakuwa sana katika mitandao ya kijamii, hajakuwa active unlike sasa chenye anafanya Mbavu the Destroyer, kwa sababu tukiangalia Mbavu, kila kitu ambayo itatokelezea yeye anaichukua na anaipeleka katika mitandao ya kijamii. Tuliona pale wakipima weight, alisema kwamba Majembe alifanya BBL sijui nini after kupigwa sehemu za siri, bado Mbavu the Destroyer akaichukua akaenda nayo katika mitandao ya kijamii na kuifanya na kuwa story kubwa. Hatujaona Majembe akifanya kitu kama hiyo, but the question still remains, is it a must you show people on social media that you're giving back to the community, ama is it a must you show people that chenye unafanya behind the curtains? Lazima uonyeshe watu mafanikio yako katika mitandao ya kijamii. Bwana, hiyo ndio story yetu ya leo ya Majembe. Tukizunguka tena, tukimalizia the weekly update show, tunamalizia na Mr. Eric Omondi mwenyewe, the king of comedy. Bwana, Eric Omondi is the highly paid content creator in the 254. Kama hujui unafaa kujua. Bwana, Eric Omondi is earning at least 58 million from his social media platforms. 58 million. 58 million just from social media platform. That is Facebook, Instagram, TikTok. That is Eric Omondi. I go by the name Beka Smasher and this is Weekly Update Show. Kama kawaida, mazee, tupatane next week, same time, same place.